Kwa mfano kama wewe ukiwa hauna hela na baadaye ukapata hela, najua hiki kitu ulishawahi kujiuliza, hivi kwa nini katika football timu inapofunga goli sekunde chache baadaye inaruhusu kufungwa goli? Yaani wametoka kufunga goli huku, alafu mpira unaanza katikati, wanafungwa wao goli. Yaani ndani ya sekunde 120 wanakuwa washaruhusu goli. Kwa mfano kwenye mechi ya jana ya Barcelona dhidi ya Real Madrid, Madrid wamepata goli, Vinicius alifunga dakika 45 plus 2. Dakika 2 baadaye Lewandowski anawafunga wao. Mpira unaanza katikati, dakika 2 baadaye Barcelona wanafungwa wao goli la pili. Katika zile dakika za nyongeza yalifunga magoli matatu. Wanafunga huku, wanafunga huku, wanafunga huku, wanafunga huku. Ushajiuliza kwa nini inatokea hivi? Kwa mfano mechi nyingine nikukumbushe mechi ya Tanzania dhidi ya Nigeria ya AFCON mwaka huu. Charles M'Mombwa wa Tanzania anafunga goli dakika 50, mpira unaanza katikati, Nigeria Ademola Lookman anafunga goli dakika ya 52, yani kama sekunde 120 baada ya Tanzania kusawazisha wakaenda kufunga. Mechi nyingine ya mwisho ni mechi ya Spurs dhidi ya Manchester United msimu huu ambayo ilisha 2-2. Richarlison amefunga goli dakika 91, dakika chache baadaye De Ligt wa Manchester United anasawazisha goli. Mechi ile inaisha 2-2. Ulishawahi kufikiria kwa nini hiki kitu kinatokea? Sasa hii ni football science. Timu inapopata goli, wachezaji wake the way walivyokuwa wanafikiria, the way walivyokuwa wana feel, wanabadilika. Kuna kitu kinatokea kinaitwa emotion change, yani wanabadilika the way walikuwa wana feel. Sasa hivi wanakuwa more relaxed walishapata goli kuliko walivyokuwa kabla hawajapata goli. So ushakuwa more relaxed, ndo hapo unapokuwa katika hatari ya kuruhusu kufungwa goli. Kwa hiyo wakishafunga wanafikiria tofauti, yani the state of mind inabadilika. Kwa mfano kama wewe ukiwa hauna hela na baadaye ukapata hela, the way ulivyokuwa unafikiria kabla hujapata hela, ulivyokuwa una feel kabla hujapata hela na ukishapata hela ni tofauti kabisa. Ukipata hela una relax. Kwa mfano labda ukalipa ada hii Januari, unakuwa more relaxed tofauti na ambavyo kabla ulikuwa hujalipa ada. So wachezaji wapo kama wewe hivyo hivyo, the way unakuwa relaxed na wao wanakuwa relaxed, emotion kinabadilika, akili yao inakuwa tofauti na walivyokuwa kabla hawajafunga goli. Ila tofauti yake ni kwamba yeye yuko na adui uwanjani, na ndipo hapo yeye anaporuhusu kufungwa goli, na ndio maana magoli mengi huwa yanafungwa. Mkishafunga goli kuanzia sekunde ya 30 hadi 120 timu huwa inaruhusu goli. Ndio kilichotokea jana kwenye mechi ya Barcelona na Real Madrid na mechi zingine ambazo nimekutajia. Sasa timu huwa zinafanyaje ili kudhibiti hii kitu isitokee? Yaani tukifunga goli tusiruhusu goli. Mara nyingi timu nyingi huwa zinafanya hivi. Kwa mfano kwenye mechi ya jana, baada ya Barcelona kupata goli la tatu, hawakutaka kurudia kosa lile lile ambao walikuwa wamefanya first half, wakamiliki mpira. Lakini timu nyingi huwa zinafanya hivi, wakishapata goli anahakikisha kwamba the next dangerous attack wamefanya wao, yaani ile shambulio la hatari sisi ambao tumepata goli tulifanye sisi kwenye lango lenu. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi timu ambayo mmeruhusu goli na nyinyi mnakuwa kwenye hatari ya kuruhusu goli lingine, kwa sababu state of mind yenu itakuwa imebadilika, ni confidence yenu inakuwa ndogo. Kama dangerous attack tutafanyiwa sisi ambaye tumefunga goli, tutafungwa, na ndipo hapo timu zinaporuhusu magoli. Lakini ili kupambana na hiko kitu kisitokee, the most dangerous attack inatakiwa ifanywe na timu iliyofunga ili kuzuia kufungwa goli. Sijui ushanielewa vizuri. Kwa hiyo timu nyingi huwa zinafanya hivyo. Kwa kukukumbusha tu, kuna mechi ya fainali ya Inter Milan na PSG mwaka jana. Kuna video fulani hivi ya Dembele huwa inasambaa sana. Dembele wanaongoza goli 4, lakini Yann Sommer anataka kuanzisha mpira, Dembele anaenda kumpress. Unajua kwa nini walikuwa wanafanya vile? Kwa sababu walikuwa wanataka kufanya zile attack za hatari zote waendelee kufanya wao PSG. Ndio maana siku ile Inter Milan ikafa goli 5 mechi ya fainali. So timu nyingi huwa zinafanya hivyo. Msipofanya hivyo, ikifanya timu ambayo imefungwa, nyinyi mtafungwa, kwa sababu ndio mnapokuwa kwenye hatari ya kuruhusu goli. Hiyo ndio sababu ya kwa nini timu nyingi huwa zinaruhusu goli baada ya kufunga goli.